Kwa jina anaitwa Omari Saidi, ni mfanyabiashara katika hili soko. Kuna changamoto ambazo tunazokutana nazo katika hii biashara yetu. Kuna baadhi ya tabia ambazo sio nzuri, especially wateja wanapokuja hapa sokoni. Baadhi ya tabia hizo ni kwamba kuna baadhi ya wateja huwa wanadharau. Yaani mteja anaweza akaja hapa sokoni akataka kitu, unamhudumia, lakini anadharau kwamba anaithamini sana pesa yake kuliko utu. Yaani anaweza labda akataka kununua nyanya, si ndio? Ukampa bwana, fanya haraka bwana, unanichelewesha mimi muda wote nakusubiria wewe tu hapa. Ushaona? Na pengine wanafikiria kwamba hii kazi labda inafanya na watu ambao non educated. Wanafikiria watu ambao hawajasoma ndio wanafanya sana hii kazi. Kwa hiyo inakuwa ni dharau kwa upande wetu sisi tunafanya biashara hizi hapa hizi. Tunadharaulika, tunaonekana kama watu ambao hatujasoma. Ushaona? Kwa hiyo ni moja ya changamoto tunakutana nayo. Changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo hapa sokoni, utakuta kama kipindi hiki cha mfungo huu wa Ramadhani huu, watu ambao wanavaa mavazi ambayo sio mazuri. Sawa? Mmoja wanakuja hapa, mtu labda akajipodoa podoa nini na nini, ushaona? Yaani kifupi kuna changamoto nyingi sana. Na mtu akuja labda mwingine anakutega nini. Lengo ni kwamba usipokuwa makini una shoti inakuja kwako wewe. Kwamba changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo sisi hapa sokoni kwa sifa ya biashara nyingine, let's say niseme pale ambapo bei zinapopanda. Hata kama kipindi hapa nyanya zimepanda bei fungu 500 mpaka 600, ushaona? Mteja anapokuja hapa anataka umpunguzie bei. Anataka umpunguzie bei ya nyanya. Ushaona? Sasa huko ambapo ana mazingira alivyo, yeye anakopo analalamika yani. Analalamika na kama vile sisi tunapandisha vitu bei kwa makusudi. Utalalamika, nyinyi mmezoea tu kudhulumu sisi watu wa kawaida. Kipindi cha Ramadhani na cha sikukuu mnapandisha vitu bei, kumbe hawajui sisi kwa vitu tunanunua vipi sokoni. Kwamba sisi hatupendi kupandisha vitu bei, ila tunalazimika kulingana na mazingira ambayo tunanunua kule sokoni. Sasa huwezi kununua bidhaa kwa bei ya juu afu kuuza kwa bei ya chini, inakuwa ni hasara kwako wewe. Ila wateja wanakuwa hawaelewi swala hilo. Mwingine anakuja anakufokea nini, anakutukana nini. Mimi kesho ninakununua hapa, sio anasema na vile tu unamwambia kistaarabu. Ushaona? Akielewa haya, asipoelewa ndio hivyo. Kuna wengine hapo kanama mpaka soko mwisho wa siku, ila wanarudi tena baada ya kuona kumbe hali niko vile vile. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo. Kuna baadhi ya tabia ambazo inakuwa ni nzuri. Kuna watu wengine wanakuwa ni waelewa sana. Wanaelewa kwamba hii ni kazi, wanaithamini, ushaona? Wanaithamini kama kazi. Kwa hiyo biashara inakuwa inaenda kwa namna moja na namna nyingine. Ila kuna baadhi ya tabia nyingine nzuri ambazo zipo hapa. Tunaishi kama ndugu yani, baina sisi na wateja wetu. Ushaona? Hii inakuwa inasaidia hata tunapokuwa nje ya kazi tunakuwa bado tuna mahusiano mazuri. Labda mnapata tatizo, mteja wako anakuja kuangalia nyumbani, ushaona? Hii ni baadhi ya wateja ambao tabia ambayo ni nzuri kwa wateja wetu. Ushaona? Anakuja kusalimia nyumbani, vipi mbona sijakuona ofisini leo? Naambia nimefiwa na kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo hii ni baadhi ya tabia nzuri za wateja wetu, huwa tunakuwa tuna mahusiano mpaka nje ya kibiashara. Tunakuwa tunaishi kama ndugu mitaani na sehemu nyingine mbalimbali tunafarijiana nini. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya tabia ambazo zinakuwa ni ziko nzuri ambazo zinapendeza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tabia nzuri. Tabia nyingine nzuri naweza kusema ni ipi? Kuna tabia fulani ya wateja ambao huwaga wanakuja hapa sokoni. Ni kuna baadhi ya wateja wengine wanakuja hapa nini, wako fresh yani, wanaelewa mazingira yote jinsi yalivyo yani. Ushaona? Hiyo ni baadhi tu ya tabia ambazo zinakuwa zinanidimaya sana na nazipenda kwa kweli nikiwa hapa sokoni. Nataniana nini, maisha yanakuwa yanaenda. Unajua biashara haitufanyi sisi kuwa mbali na wateja wetu, bali inatufanya tuwe karibu, ila kuna wengine sasa ndio na wateja wengine hawalijui hilo swala. Wanafanya kama ni uadui fulani nini. Ila kifupi changamoto zipo nyingi kwa faida yani. Changamoto ni nyingi sana. Tunadharaulika, fupi tunadharaulika sana yani. Tunaonekana kama watu ambao tushakata tamaa katika maisha yani. Kitu ambacho tabia ambayo mimi inaniuma sana yani.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu Aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi